Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi na kaimu katibu mkuu Magdalena Sakaya tukavamiwa pale na vijana wajanjawidi waliokuwa na Land Cruiser ya blue, wawili wamevaa jezi nyekundu, mmoja amevaa jezi nyeusi. Wakataka kumteka Sakaya pale, wakaonyesha bastola juu, wakawa wanakuja kwenye mlango wa Sakaya, wanafungua mlango wamtoe Sakaya. Bahati nzuri dereva alishawahi akaloki, tukaondoka pale kwa kuepusha shari. Polisi wanaona, na sio kuepusha shari. Sisi hatutumii silaha, walinzi wetu ni walinzi wanaotumia tu mafunzo ya kawaida, wenzetu wana silaha. Tukaona panaweza pakatokea maafa makubwa, tungeweza kukabiliana nao. Sisi tulikuwa tuna walinzi wengi, wao walikuwa wako wanne, lakini ujasiri wao ni kwamba walikuwa wana silaha. Wakatufukuza mpaka tukaja kuingia kona ya maana ya makaburi ya Makuti, kuingia kulia kuja ofisi zetu za wilaya, barabara ambayo inatokea hapa mbele ya ofisi yetu. Na tulifanya hivyo kimkakati kwa sababu tulijua huku tuna bezi kubwa. Walipoona hivyo majanjawidi hawa wakanyoosha, hawakuingia. Hivi sasa tumetoka kwenye moja ya kituo hewa mtaa wa Kumbukumbu, kuna kituo hewa pale. Msimamizi amekiri kwamba kile kituo hakikupaswa kuwepo pale, kilipaswa kiwepo Kinondoni. Ni kituo ambacho kinahusisha wanafunzi wa chuo kikuu Huria. Sisi mantiki inakataa kwa sababu wanafunzi wa chuo kikuu Huria hawalali pale, hapana bweni, wanalala makwao. Bila shaka watakuwa wapiga kura wa kwenye kata husika, sio jimbo la Kinondoni. Wanaweza kawa Ubungo, wanaweza kawa somewhere huko wanakotoka. Pale hapana bweni la kusema panahitaji kuwa na kituo cha wapiga kura. Msimamizi akakiri kwamba hili ni tatizo. Tukawa tunamuuliza tunafanyaje katika hali hii, kura hizi zinakwenda wapi zilizopigwa hapa? Mwanzoni wakasema itabidi zichomwe moto, baadaye wakasema inabidi tupate maelekezo kwa msimamizi wa uchaguzi. Sasa hivi tumekwenda pale na baadhi ya vyombo vya habari vilikuwepo. Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hakuwa tayari kulizungumzia hilo wala kuja katika eneo hilo. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambaye ni afisa mtendaji wa kata hakuwa tayari kuja kulizungumzia hiyo. Afisa wa uchaguzi wa kituo husika hicho kituo hewa hakuwa tayari kulizungumzia hilo. Uchaguzi umegubikwa na matukio ya uvunjwaji wa kanuni na sheria ya uchaguzi. Hata hivyo, hawa majanjawidi waliotaka kututeka Magomeni tumekutana nao tena hapo Kumbukumbu. Mara hii walipotuona tuko wengi zaidi wakakimbia, na mara hii waliongeza gari nyingine nyeupe, hardtop nyeupe, ukiondoa na ile Land Cruiser yao. Nini tunasema? Tunasema kwamba matokeo yote yatakayotangazwa jioni ya leo, usiku wa leo, kuhusiana na uchafuzi huu wa jimbo la Kinondoni, mimi siuiti uchaguzi, naita uchafuzi wa jimbo la Kinondoni. CUF Chama cha Wananchi hatutakuwa tumearidhia, na anaweza akawa Maulidi ni mbunge kwa kufuata kanuni au kutokufuata kanuni. Anaweza kawa ni mbunge kwa kufuata sheria ama kutofuata sheria, lakini mbunge bora ni yule anayekuwa na legitimacy ya watu, akawa na ukubalifu kwa watu. Maulidi ubunge wake hautokuwa na ukubalifu kwa wapiga kura wa jimbo la Kinondoni. Sofa CUF Chama cha Wananchi tumepiga hatua ya kutosha. Hatutakuwa na manunguniko na huzuni ya aina yoyote kwa matokeo yatakayotokea, kwa sababu dunia imeshuhudia, vyombo vya habari vimefanya kazi nzuri, vimeeleza mapungufu ya uchaguzi uliokuwepo. Nimesikia chombo kimoja kinamnukuu mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya katika uchaguzi huu hatajwi sehemu yoyote, hakupaswa kutembea kwenye vituo vya uchaguzi, hata kama ikiwa kwamba kweli yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kinondoni, lakini pana katibu wake, katibu wake ni OCD wa wilaya husika. Hawa wangelikuwa na majukumu na ndio watendaji hasa wa kuhakikisha wanalinda raia na mali zao, usalama wa raia na mali zao. Hawa ndio walipaswa kwenda huko. Mkuu wa wilaya ni kiongozi wa kisiasa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, hana fursa ya kupita kwenye vituo na akatoa amri zile alizokuwa anazitoa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.